Ooh, yeah. Ooh, yeah. Ooh, yeah. Mpendwa, kaa chini unisikilize, nikwambie haya yaliyo moyoni. Dunia ya sasa yaharibika, haiko tena kama ya mwanzo. Ooh, yeah. Ubinafsi unatawala, upendo hauko tena, vita vimezidi.
Ndugu na ndugu hawapendani, mtoto anamuua babaye, hakuna upendo kati yetu.
Ni ishara tosha kwamba tupo wakati wa mwisho, yabidi tuwe makini. Vijana, aye, aye. Tumia akili katika unachofanya, mpokee Yesu ili yeye akuongoze. Walio ndani ya Yesu wana faida. Oh, mpokee Yesu.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla zijaja siku mbaya. Utasema sina raha.
Ujana unaopitia, kuna wengi wamepitia, na leo wako tena wamekufa. Wewe ni nani? Usimpe Yesu maisha yako. Kumbuke Muumba wako, siku za ujana wako, fanya kazi yake wakati bado ungali na moyo nyonso yozomona ekoleka nango kasi liloba na ye
Ekoleka te moninga tia elikya
na Yesu. Dunia inakwisha, inapita na yake yote, hivyo kuwa makini na kila unachokifanya. Pokea Yesu, mkubali Yesu, yeye ndo njia ya kweli na ya uzima.
Unaweza ukafikiria kwamba hicho unachokifanya leo kinaweza kikawa faida kwako. Wacha nikwambie, hakuna faida unaoipata nje ya Yesu. Kila utakachokifanya na hukukitegemea kwamba utakipata faida nje ya Yesu, jua kwamba ni hasara. Na hasara yoyote ile ambayo unaweza wewe ukaiona kwako, lakini ujue ndani ya Yesu ni faida. Kwa maana Biblia inasema kila atakayetafuta kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na yeye atakayetaka kuipoteza kwa ajili ya Kristo